Hii ndio mara yangu ya kwanza kusikia kwamba mjukuu wangu ameanguka kwa maji, maana mama yake alienda kwao na mimi nikabaki na watoto. Kwa hivyo mimi ndio ninatunza hawa watoto. Sasa nilikuwa nawatafuta ili waje wale, lakini nikakuta hawako. Sasa baada saa kidogo ndio ninaambiwa ya kwamba mtoto ameanguka kwa kisima. Kurudi kukwenda kutazama, nikakuta ya kwamba amekwisha aga dunia.
Sasa mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba, watoto wanacheza nje. Huyu Bena, Dau na mtoto wangu. Dau akakuja kuniita, "Mama Bradley, kuja uone Bena ameanguka kwa maji." Mimi nikakuja mbio, nilikuwa nafikiria ndamanguka tu ndani. Ile jirani yangu akienda kuita watu, mimi nikajaribu kumtoa na nikamtoa, kumtoa akakooa. Tukaanza kumfinya maji, lakini mimi sijui wanafanyanga, kumbe alikuwa ashakufa.
Ilikuwa ikitumika, imekaa mwaka moja. Nilikuwa nimefunika na hii magogo na nikahama sky hapa na nikaenda kukaa kwingine, lakini nilikuwa nimefunika na hii magogo.
Ikuwe funzo kwetu mahali pengine, kama kunaweza kuwa na kisima, mtu anachukua ile utaratibu wa kufunika, yani ikuwe na ile safety mzuri kabisa ya kuzuia hata mtu mzima unaweza teleza ukaanguka ndani ama mtoto.